Planta Media.
Ikumbukwe Ethiopia Airline ni moja ya ndege kubwa hapa barani Afrika, na moja ya matukio ambayo ilishawahi kupitia kwamba ndege hii ilishawahi kushuka hapa nchini Tanzania, lakini tunazungumzia kwa upande wa kule visiwani Zanzibar, ilishawahi kutua pasi na taarifa, ilijikuta tu imetua, nahisi kutokana na mawasiliano labda kuwa mabovu na kuona kwamba kuna uwanja na kuna uwezekano wa kutua, basi ikatua. Basi kwamba baada ya hapo kulikuwa na watalii wengi, lakini nisikucheleweshe, lifuatalo ni listi kamili na takwimu ambayo ya abiria ambao wamepoteza maisha waliokuwepo humo katika ndege hiyo. Basi kwamba nianze kabisa. Kwanza, wahusika katika ndege hiyo walikuwa ni wengi sana, na ndege hiyo ina uwezo wa kuchukua abiria 325. Bwana, watu ni wengi sana. Lakini mwisho yote kwamba katika ajali hiyo ndege hiyo ilichukua tu watu 151 peke yake. Nazungumzia abiria peke yake. Ikumbukwe katika ndege kuna wafanyakazi wa ndege, kuna marubani, kuna mafundi, kuna yani watu wa aina nyingi, shoti watu wa huduma kwa ujumla. Lakini hapa nakuletea listi ya abiria ambao wako 151 ambao wamepoteza maisha papo hapo na hajapona hata mmoja. Jumla ya nchi wa abiria wa nchi hizo kulikuwa na abiria wa nchi 36, ambako nchi ya kwanza ni Australia ambao hawa walikuwa watatu katika hiyo ndege, na wa pili walikuwa ni Ubelgiji ambako alikuwa ni mmoja tu Mbelgiji, na watatu walikuwa ni wa Kanada. Watu wa Kanada walikuwa 18. Bwana, pigo kubwa hili, watu 18 mahiri hawa wameamua Mungu amefanya makusudi yake na amewahitaji zaidi. Lakini nchi ya nne imekuwa ni China ambayo imechukua ilikuwa na abiria wake wa China 8. Lakini bila kuchelewesha, nchi ya tano ilikuwa ni Netherlands ambayo kwa Kiswahili tunasema Uholanzi. Ilikuwa na abiria watano, Waholanzi watano hao. Lakini Djibouti, nazungumzia nchi ya sita, ilikuwa na abiria mmoja tu. Na pia nchi ya saba ilikuwa ni Egypt, kwa Kiswahili tunasema Misri, ambako Misri ilikuwa na abiria wake sita wa Afrika wenzetu hawa. Lakini nchi ya nane ilikuwa ni Spain au Hispania ambako walikuwa wawili tu. Lakini nchi ya tisa ni nchi ambayo inatoka hii ndege, inazungumzia Ethiopia yenyewe, ambao wamekumbwa na hili balaa licha tu ya uwepo wa au ni kupoteza watu wake, pia amepoteza rasilimali kubwa kwa sababu ni moja ya ndege ambayo ni kubwa hapa barani Afrika. Lakini Ethiopia imepoteza watu wake 9 tu. Na hiyo ndiyo nchi ya tisa na imepoteza watu 9. Lakini nchi ya 10 ilikuwa ni Ufaransa ama France ambayo ilimpoteza watu 7 pekee. Wafaransa nao ni pigo kwao, lakini ni sawasawa tu na nchi ya 11 ambayo ni UK ambayo imepoteza pia watu 7 vile vile. Lakini nchi ya 12 tunaona hapa ni Indonesia ambako imepoteza mtu mmoja peke yake. Lakini pia nchi ya 13 ni nchi ya Majinias ya watu nawaita. Tunazungumzia Israeli ambayo imepoteza watu wawili peke yake. Lakini nchi ya 14 ni India, Wahindi ambao wamejazana pale Kariakoo, ni tumekuwa kama ndugu sasa. Na pia peke yake imepoteza watu 4. Umeona. Lakini nchi ya 15 imekuwa ni Ireland. Ireland hawa ambayo imepoteza mtu mmoja peke yake. Nchi ya 16 ni Italian. Wa Italia hawa wamepoteza watu 8, lakini pigo kubwa lipo hapa kwenye nchi ya 17 ambao ni majirani zetu wakubwa wakubwa kabisa, ambao kiukweli ni kama sisi. Tunazungumzia nchi ya Kenya, ndiyo ambayo katika nchi zote imebeba Abiria wengi wanaotoka, kwa sababu ruti ya hii ndege ilikuwa inatokea Kenya kwenda huko Ethiopia. Kwa Wakenya wanatarajiwa kuwa wengi na kweli ni wengi, ambayo Kenya hapa naizungumzia ni nchi ya 17 ambako imechukua watu 32 na wote wamefariki dunia, na hawa wote ni wafanyabiashara wakubwa hapo Kenya. Bwana, imepoteza wajasiriamali, watu majembe. Ni huruma hii bwana. Msiba wa Kenya ni msiba wa kwetu Tanzania, kwa sababu sisi sote ni jumuiya ya Afrika Mashariki, kwamba tuko nao pamoja wote rangi moja. Lakini nisikucheleweshe, nchi ya 17 ambayo ndio ilikuwa hiyo Kenya, lakini nchi ya 18 ilikuwa ni Morocco. Hawa watu wenye asili fulani ya Uarabu ambao walikuwa wawili tu. Lakini nchi ya 19 ni hapo mbele kwa wenzetu, nazungumzia Mozambiki ambako Kiswahili wanaita Msumbiji, ambako pia imepoteza mtu mmoja tu. Pia nchi ya 20 ni Norway ambayo pia imepoteza mtu mmoja. Nchi ya 21 nazungumzia Poland ambayo imepoteza watu wawili pekee. Na nchi ya 22 ni Russia, kwa Kiswahili tunasemaga Urusi. Bwana, pia imepoteza watu watatu, majembe majemedali. Lakini nchi ya 23 nazungumzia wenzetu hawa ambao tuko nao karibu pia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, nazungumzia Rwanda ambao imepoteza mtu mmoja. Basi kwamba nchi ya 24 nazungumzia Saudi Arabia imepoteza pia mtu mmoja, na nchi ya 25 ni Sudani ambayo pia imepoteza mtu mmoja, na nchi ya 26 pia ni Somalia ambayo imepoteza mtu mmoja, na nchi ya 27 ni Serbia ambayo imepoteza pia mtu mmoja pekee. Lakini nchi ya 28 naona hapa Slovakia ambayo imepoteza majembe manne kabisa, watu wanne, na nchi ya 29 ni Sweden ambayo imepoteza watu watatu. Lakini nchi ya 30 ni Togo, wa Afrika wenzetu hao, ambayo ipo karibu na Ghana pale Afrika na ya Kati tunasema, ambayo imepoteza mtu mmoja pekee. Lakini pia majirani zetu hapo Uganda, ukanda huu pia wa Afrika Mashariki imepoteza pia mtu mmoja pekee. Lakini nchi ya 32 nazungumzia taifa hili ambalo ni kubwa hapa duniani, nazungumzia USA, Marekani, ambayo pia imepoteza watu 8, ambao watu 8, tukiangalia mataifa makubwa yote kama China, Ethiopia yenyewe, Italian, Kenya na USA, wote wamepoteza watu wengi. Kama nikukumbusha kwamba USA imepoteza watu 8. Basi nchi ya 33 nazungumzia Yemen, imepoteza mtu mmoja, na pia nchi ya Nepal imepoteza mtu mmoja, Nigeria pia mtu mmoja. Lakini watu nchi za 36 hizi hawajulikani, ni watu wawili, hawajajulikana bado ni wanaasili ya nchi gani. Hapa katika rekodi zetu na statistics zimeandikwa unknown country, umeona, hawajajulikana bado, lakini pia tutaendelea kusogezea. Lakini pia kwamba pigo kubwa tunaliona kwa wenzetu wa Kenya ambao wamepoteza watu 32. Bwana, tuombee sana, na katika maombolezo haya ikumbuke tu juzi kati hapo walitokewa na shambulio kubwa kutoka kwa Al-Shabaab, lakini sasa na ishawakuta taarifa mbaya kama hizi. Basi nchi ya kwanza ambayo inapelekea watu wengi kabisa tunaiona ni Kenya, lakini nchi ya pili tunaiona ni Ethiopia ambayo imecontain watu 9. Bwana, nchi ya tatu samahani kumradhi, nchi ya pili ni Canada ambayo imecontain watu 18, lakini nchi ya tatu ndo tunaona Ethiopia yenyewe ambayo imecontain watu 9. Lakini nchi ya nne iliyofariki au iliyopoteza watu wengi hapa naiona China imefungana na Marekani, ambayo China, Marekani na Italy ambayo wote wamepoteza watu 8 8. Lakini naona pia hapa kuna Egypt ambayo ni Misri, huyu amepoteza watu 6 pia. Bwana, tuwe katika kipindi hiki, msiba ni wa kwetu sote. Msiba huu ni wa Afrika, angalau kuna watu wa nje, lakini sote ni binadamu. Mungu ana makusudio yake, hutakiwi kumlaumu Mungu. Cha msingi ni kuwaombea tu wenzetu waliotangulia mbele za haki, kuwaombea mema mazuri na yenye baraka na kuwafanya wafike mbinguni salama. Bwana, ni mimi mtangazaji wako na kufikishia habari hizi Planta Zero, CEO and founder wa Planta Media. Basi ili Kose update zote ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde katika chaneli yako ya Planta Media. Fanya kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha utagusa kengele. Mara moja tu utakuwa umejihakikishia punde tutapoposti taarifa muhimu kabisa, utakuwa wa kwanza kupata hizo taarifa na kuangalia. Asante sana na kazi njema.